Ni siku ya familia
Today is Family Day,
na tutaomba hapa kwa ajili ya familia zetu.
and we're going to pray for our families.
Lakini kabla tujaomba,
But before we pray,
familia ni wazo la Mungu.
family is God's idea.
Familia sio wazo la mwanadamu.
Family is not man's idea.
Wanadamu wamepokea maisha ya familia kutoka kwa Baba.
Men receive the family life from God.
Hivyo familia ni kitu cha kiroho.
So family is a spiritual thing.
Ndio maana hakuna mtu anachagua familia.
That's why there's no one who chooses which family to belong to.
Kila mtu anajikuta yuko ndani ya familia fulani.
Each person finds himself or herself in a certain family.
Na katika hiyo familia kuna muunganiko usioweza kuukana.
And there's a connection in that family that you cannot deny.
Kuna muunganiko usioweza kuukana.
There's a connection you cannot deny.
Mtu unaweza kumkana rafiki,
You can deny a friend,
lakini inapokuwa ni ndugu yako,
but
mzazi wako,
when it's your relative, your sibling, your parent,
haiwezekani kumkana,
you cannot deny that person
kwa sababu ni muunganiko wa kiroho.
because it's a spiritual connection.
Ukuuchagua wewe,
You did not choose it.
aliuchagua Baba Mungu.
It is God the Father who chose it.
Familia ni siri,
A family is a mystery.
ni siri.
It's a mystery.
Unamhitaji Roho Mtakatifu
You need the Holy Spirit
ili uweze kuifunua familia.
to be able to reveal a family.
Akili peke yake hazitoshi kuiona na kuijua familia.
Your mind only cannot, it's not sufficient to discover, to understand what a family is.
Katika familia ndipo majina yetu yanapoitwa, yanapozaliwa.
It's in the family where we are named.
Katika familia ndipo vyanzo vyetu vinapotokea.
It is in the families where our source is.
Hakuna mtu hajatokea kwenye familia, hayupo.
There's no person who doesn't come from a family.
Kila mtu ni zao jema la familia.
Every person is a good product of a family.
Majira yameenda, sasa hivi teknolojia iko juu sana.
And right now the technology is so high.
Lakini hamna mtu anaweza akakana yeye kwamba hajatokea kwenye familia.
But still no one can deny that comes from a certain family.
Mambo ambayo Mungu anayazalisha kwenye familia yanatisha.
The things that God produces in a family are awesome.
Hii familia ndiyo taasisi mama.
And a family is the mother institution.
Ni taasisi mama
It's the main institution
ambayo ina nguvu ya kuzaa taasisi zote unazozijua na usizozijua.
that has the power to produce all other institutions that you know and the ones that we don't know.
Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuziangalie familia kwa jicho la kiungu.
So you and I must look at families with divine eye.
Kwamba kwa nini niko kwenye familia?
That why am I in this family?
Nini nafasi yangu?
What is my position?
Nini wajibu wangu?
What is my responsibility?
Nini nafasi ya Mungu kwenye familia?
What is the part of God in this family?
Baba Mungu anataka nini kwenye hii familia?
What does God want in this family?
Mungu ni Mungu wa familia.
God is a God of families.
Mungu ni Mungu wa familia.
God is a God of families.
Hata alipokuja duniani
Even when he came here on earth,
aliingia kwenye familia.
he came through a family.
Hakuingia popote.
He didn't just come anyhow.
Kwa hiyo mimi na wewe Mungu anatutambua kutokea kwenye familia zetu.
So you and I, God recognizes us from our family.
Anatuita kutoka kwenye familia zetu.
And He is calling us from our families.
Kila aliyeitwa na Mungu alitoka kwenye familia.
So whoever is called of God came from a family.
Sema Bwana Yesu,
Lord Jesus,
nakushukuru kwa ajili ya familia yangu.
I thank you for my family.
Ni wazo lako.
It's your idea.
Familia hii
My family.
ni nguvu yako.
It's your power.
Familia hii
This family
ni matokeo ya wewe.
is a product that comes from you.
Roho wa Mungu, nifungue macho niweze kuona ule utukufu uliowachilia kwenye familia.
Open my eyes that I may see the glory that you released in the family.
Sikiliza. Wakati Mungu anamuumba Adam na Eva,
When God created Adam and Eve,
aliumba familia ya kwanza.
He created the first family.
Familia iliyoonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa familia.
A family that showed that God is a God of families.
Wakati anamfanya Adam,
When He created Adam,
alimfanya na Eva ndani yake.
He created Eve within Adam.
Na majira alipofika alimdhihirisha Eva
When the time was fulfilled, He revealed Eve.
ili familia ambayo ni wazo lake iweze kuishi.
So that family, which is his idea, should come to live.
Kama unavyoona kwamba alifanya familia kwanza,
As you can see, he created the family first.
ina maana hata familia uliomo ni kusudi lake.
It means even the family that you belong to is his purpose.
Unaweza ukafikiria Mungu hajui familia yako,
You may think God doesn't know your family,
lakini soma Biblia vizuri.
but read your Bible well.
Mungu alishughulika na familia.
God deals with families.
Kila kizazi alichotembea nacho
Every generation that he walked with,
alihusika na hiyo familia.
he was part of that family.
Hata leo Roho wa Mungu anashughulika na familia.
Even today, the Spirit of God is dealing with families.
Wewe anakujua, lakini anakujua amekupata kwenye familia.
He knows you, and he knows you because he found you in a family.
Na hata sasa ana mpango na hiyo familia yako.
And even now, he has a plan for your family.
Wokovu uliopokea ni alama kamili kwamba Roho ana mpango na familia yako.
The salvation that you received is a mark that God is dealing with your family and there's a plan for your family.
Kama alivyomuinua Yusufu
Just the way he raised Joseph
ili awavushe Israeli,
so that he may help Israel to cross to another place.
ukumbuke amekuinua wewe ili wengine wote waweze kupata tumaini.
Remember, he has raised you up so that all the rest may receive hope.
Sema, ewe Bwana, familia yangu iko mbele ya uso wako.
Oh Lord, my family is before your face.
Unawajua kwa majina na una makusudi na kila mmoja ndani ya familia yangu katika Kristo Yesu.
You know them by their names. And you have a plan. And each one of them in my family, in Christ Jesus.
Mpigie Bwana makofi na sifa.
Clap your hands to the Lord.
Sijawaona wanaompigia Bwana makofi na sifa.
Clap your hands and praise the Lord. Hallelujah.
Ya, sasa nataka tuanze kujifunza.
I would like us to start to learn.
Tuangalie kwanza, familia ni kiwanda.
Let us see that a family is a factory.
Familia ni kiwanda.
A family is a factory.
Ukisoma maandiko
If you read scriptures
kwenye kitabu cha Mwanzo 9:1,
from Genesis chapter 9 and verse 1,
naomba tuwe hapo.
so let's all be there.
Tumefika, naomba tusome.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu akasema, akambariki Nuhu na watoto wake. Akasema, zaeni mkaongezeke, be fruitful and multiply and fill the earth.
Zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia.
Sasa familia ni kiwanda.
So a family is a factory.
Unapoona familia ni sehemu ya uzalishaji.
When you see a family, is a place of production.
Familia haizalishi tu vizazi.
And families do not only produce generations.
Hapana.
No.
Familia inazalisha zaidi ya vizazi.
Families produce more than generations.
Ndani ya familia tunaona zinazalishwa akili za kuishi.
We can see within families minds that causes life to, minds to live are born in families.
Tunaona kwenye familia kunazalishwa mwelekeo.
And we see direction being born in families.
Tunaona kwenye familia kunazalishwa utambulisho.
And we see identities being born in families.
Ndani ya familia kunazalishwa nguvu.
In families, power or strength is born.
Ndani ya familia kunazalishwa hatima.
And in families, destinies are produced.
Hakuna mtu yuko mahali ambaye chanzo chake hakitokani na familia.
There's no one anywhere who does not come from a family.
Hivyo ulivyo ulitokea kwenye zao la familia.
The way you are, you're a product of a family.
Familia ikawa ni kiwanda cha kwanza
And the family became the first factory
cha kukushape, kukutengeneza,
for shaping you
kukufanya uwe mtu katikati ya watu,
and making you a person amidst other people,
kukufanya uonekane,
to make you seen.
ikakupeleka familia hata ukaweza kukutana na Yesu.
And family brought you to a place where you could sit with Jesus.
Wewe unapoona mtoto kazaliwa kwenye familia, amezaliwa kwenye kiwanda.
So if you see a child born into a family, that child is born in a factory.
Ndio unaona alizaliwa kadogo, akana chochote, akawezi chochote, lakini kwenye familia kakachakatwa.
And it is born as a tiny little baby who cannot do anything, but is processed in a family.
Mungu alikuwa ndani ya hiyo familia akisaidia kuchakatika kwa huyo aliyezaliwa
And God was within that family to help the processing of the one who is born,
mpaka anafikia kusudi lake.
till that person reaches the purpose that he was created for.
Hiki kiwanda lazima tukiangalia kwa makini.
We have to be very careful how we look at this factory.
Je, nakiombea?
Are you praying for that factory?
Nakiombea
Am I praying for it?
na mtazamo gani ya hiki kiwanda,
What perspective do I have for this family?
ili vinavyochakatwa vichakatwe sawa sawa,
So when I'm being processed, I should be processed well.
ili vinavyoumbika viumbike sawa sawa,
So those that are being created should be created well.
ili vinavyokamilishwa vikamilishwe sawa sawa.
And those that are being fulfilled should be fulfilled well.
My God. Mimi na wewe tukiwa ndani ya familia, Mungu anaanza kututumia.
When you and I are in the family, God starts to use us.
Anatutumia kwa uwezo alioweka ndani yetu
And he uses for the potential that is placed in us
ili kuruhusu uchakataji wa viumbe vilivyomo ndani ya familia alivyovileta yeye mwenyewe.
to allow the processing of all the creatures in that family that he placed them himself.
Kwa hiyo Ni madhabahu ya kazi.
So a family is an altar of work.
My God. Familia ni madhabahu ya kazi
A family is an altar of work
inayoruhusu watu kutengenezwa.
that allows people to be created.
My God. Sikiliza. Familia ni chuo.
Family is a college.
Ni chuo.
It's a college.
Is a training school.
It's a training school. Thank you.
Ni chuo.
It's a training school.
Elimu ya kwanza mtu anaipata kwenye familia.
The first knowledge that we receive, we receive it from the family.
Kujua kuongea, kutamka matamshi.
To know how to talk and pronounce words.
Kujua watu, kujua vitu.
To know people and to know things.
Kujua nafasi, kujua wewe ni nani. My God.
To know positions and who we are.
Kwa mimi na wewe lazima tuwe na jicho la tofauti.
So you and I must have a different eye.
Kwa sababu tunaweza tukadharau familia,
We may despise families,
lakini familia machoni pa Mungu ni mahali penye utukufu mkubwa.
but before God, within family is a place of great glory.
My God. Sikiliza. Hii shule ya familia ni ya ajabu.
This family training school is amazing.
Na watu wengi hawajui kwamba familia ni shule.
And most people don't know that a family is a training school.
Wanajua tu mtu nipo kwenye familia, lakini hawajui kwamba ninapokuwa kwenye familia hii ni shule.
They just know that I'm in a family, but they do not recognize it as a training school.
Hii shule ni ya muhimu sana.
And this is a very important training school.
Kwa kuwa yenyewe ina nguvu ya kukuingiza kuanzisha familia yako.
Because it has power to help you to start your own family.
Ukumbuke mtu anapokwenda shule, hizi shule za kawaida,
When a person goes to these normal schools,
afundishwe kuishi,
they are not taught how to live.
wanamfundisha elimu.
You're just given education.
Lakini mahali mtu anafundishwa maisha ni nyumbani,
But a place where a person is trained how to live is at home, in the family.
kwenye familia. Ndio wewe hata wewe hapo umeokoka, lakini una vi elements. Una vi elements vya kazi ya familia unavyo.
Even though you're here and you're born again, but there are elements in you that shows the work of your family.
Ndio maana tunatofautiana.
That's why we are different.
Tuko ndani ya Kristo, lakini kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wewe ni wa pekee kwenye familia fulani.
Even though we are born again, but we are different because there are things that shows which family you come from. We belong to a certain family.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema Bwana Yesu, naiinua familia yangu.
Lord Jesus, I lift my family.
Ndani ya familia yangu watu wanaishi.
Within my family, people live.
Nalitaka jina lako liwe nguvu ya kusababisha maisha yaliyo bora kwenye familia.
I want your name to be strength, to cause life that is good in the family.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, today I announce revival in the family, in Christ Jesus.
Leo natamka uamsho kwenye familia katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Familia ni msingi.
Family is a foundation.
Ni msingi.
It's a foundation.
Huu msingi unajengwa kwenye maisha ya kila aliyetoka kwenye familia.
And this foundation is built in the life of every person that comes from a family.
Ni msingi wa kimaajabu, kwa sababu utake usitake, kuna msingi umejengwa kutoka kwenye familia yako.
It's a wonderful foundation because whether you like it or not, there's a foundation that is built in you from the family.
Kwa hiyo kama watakatifu
So as saints
tulioaminiwa kukaa kwenye familia,
who are trusted to be in families,
Hakikisha kuna misingi ya kiungu inajengwa kwenye familia uliopo sasa.
Make sure there are divine foundations that are being built in the family that you belong to right now.
Leo tuna kazi ya kuvunja misingi,
Today we have a work of breaking wrong foundations,
kwa sababu misingi iliyojengwa kwenye familia haikuwa misingi sahihi,
because the foundations built in the family were not the correct ones.
lakini ilijengwa kwa sababu familia ndio mjenga msingi.
But they were built because family is the one that builds foundations.
Unaona kuna matabia,
There are characters, perspectives,
kuna mitazamo, Kuna mienendo ya aina mbalimbali, kuna namna akili zako zipo, kwa sababu ulitoka kwenye msingi wa familia fulani.
because you came from a foundation of a certain family.
Sasa mimi na wewe hatutakubali kwamba na sisi watoto wetu wakikua wawe wabomoa misingi.
And you and I, we will not agree that our children, when are born, they'll be breaking foundations.
Lazima tukubali kwamba tunaposimama kama walioitwa na Kristo, hakuna wakati watoto wetu watasema tuna misingi mibovu,
We must agree as Christians, there will be no time when our children will say we have wrong foundations.
kwa sababu sisi tayari tumeshajua nini maana ya misingi sahihi,
Because we already know what the correct foundations are.
na kwamba kwenye familia ndio mahali misingi inajengwa.
And that in the families is a place where the foundations are built.
My God. Jesus. Angalia, familia ndiyo mahali ambapo watu hupata mwelekeo.
In families is a place where people get direction.
Familia ndio mahali ambapo watu hupata mwelekeo.
It's a place where people get direction.
Vile ulivyojengwa kuanzia mwanzo,
The way you were built from the beginning,
kuna nguvu kubwa ya kuchukua mwelekeo wako.
there's a great power or strength to take your direction from there.
Kuna watu hawawezi kubadilisha mwelekeo kwa sababu tayari vile walivyoundwa katika familia ndivyo walivyopelekewa kuwa na mwelekeo huo.
There are people who cannot change their directions easily because the way they were created or built in their families, they took a certain direction they cannot turn away from.
Sikiliza, Kristo Yesu ndiye anayetusaidia kututoa kwenye mwelekeo ambao tulishikiliwa nao na kutuingiza kwenye mwelekeo sahihi.
It is Christ Jesus who have helped us from the direction that we were heading to, to take us to the right direction.
Lakini familia ndio yenye nguvu ya kufanya uwe na mwelekeo.
But it's the family that has the power to give you a certain direction.
Ina maana sisi kwenye familia watoto wetu tayari, yani tunavyoenda nao tayari mwelekeo chanya, mwelekeo sahihi umeshaukamata.
So for us, in our families, already our children are following the right direction, the positive one.
Familia zilizotembea na Mungu,
The families that walked with God,
tunaona vizazi vyao vilienda kwenye mwelekeo,
we see their generations followed the right direction.
vilikamata mwelekeo,
They followed a certain direction.
viliishika hatima,
They found their destiny.
wakawa vile Mungu anataka.
They became what God wanted them to be.
Lakini chanzo kilikuwa kwenye familia.
But the source was the family.
Sasa leo natangaza, hakuna mtu atakayepoteza mwelekeo kwenye familia katika Kristo Yesu.
And today, And announce today, no one is going to lose direction in the family in Christ Jesus.
Nasema tena, hakuna mtu atakayepoteza mwelekeo kwenye familia katika Kristo Yesu.
No one is going to lose direction in the family in Christ Jesus.
Kwa nini usipige kelele kwa Roho Mtakatifu?
Why don't you shout to the Holy Spirit?
Familia ni baraka.
A family is a blessing.
Familia ni baraka.
A family is a blessing.
Mungu alipoinua familia,
When God raised families,
alitamka akasema, nimewabariki.
He pronounced and said, I have blessed you.
Tutasoma kidogo Mwanzo 1:28.
Genesis chapter 1 and verse 21.
Tusome wote sasa, moja tusome.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa.
Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28.
Genesis chapter 1 verse 28.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Then God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth.
Kwa maandiko hayaniambii familia inakaa kwenye laana.
So scriptures doesn't tell me that a family lives in curse.
Anaposema Mungu akawabarikia,
When he said God blessed them,
ina maana aliwapa uwezo wa kufanikiwa,
it means he gave them the ability to prosper,
uwezo wa kustawi,
the ability to be flourish, the ability to overcome,
uwezo wa kushinda, uwezo wa kuwa juu tu,
the ability to just be on top,
uwezo wa kutawala,
and the ability to subdue or to have dominion,
uwezo wa kuwa na mamlaka,
the ability to have authority,
uwezo wa kubeba matiisho.
and the ability to subdue.
Unapoona Mungu akisema amewabarikia, ina maana yeye mwenyewe amekuwa nguvu ya familia.
When he says the Lord blessed them, it means he's become the strength of that family.
Mungu anataka familia iwe na matokeo.
God wants all families to have good results.
Mungu anataka familia iwe na raha.
God wants families to have joy,
Familia iwe na utukufu.
and the families to have glory.
Hakukusudia aibu kwenye familia.
He did not intend shame.
Hakukusudia migogoro kwenye familia.
He did not intend for dissensions.
Hakukusudia mauti kwenye familia.
He did not intend for death to be in families.
Hakukusudia magonjwa kwenye familia.
He did not intend for diseases to be in families.
Hakukusudia watu wakae katika hali ya uadui kwenye familia.
He did not intend for enmity in families.
Alitaka familia ikae katika baraka,
He wanted families to be in blessings,
imezungukwa na utoshelevu,
to be surrounded by abundance, the favor of the Lord, and the strength or ability to do
kibali cha Bwana, nguvu ya kuweza, matiisho dhidi ya maadui.
and to have dominion over their enemies.
Na hiyo ndio familia yako katika jina la Yesu.
And that is your family in the name of Jesus.
Nasema natangaza mbaraka wa familia katika jina la Yesu.
That is the blessing of your family in Jesus' name.
Anaposema juu ya familia, akasema akawabarikia,
And he says he blessed them.
akawaambia, ni amri, akawaambia zaeni, zaeni,
And he told them, that's a command. Be fruitful.
kwamba muwe na matunda, mfanikiwe, zaeni, mstawi, zaeni.
That you should have fruits. You should succeed. Be fruitful. Be fruitful.
Hayo ni majenzi ya Mungu ndani ya familia.
That is God's construction in the family.
Unachokiona kwenye familia ambacho sio baraka hakitokani na Mungu.
If you see anything in the family that is not a blessing, it does not come from God.
Hatuwezi kukubali tukazoea kwamba ni kawaida. Kuna vitu lazima tuviondoe kwenye familia zetu.
We cannot just accept that it's okay. We have to remove some things from our families.
Alipoziita familia, alizibariki.
When he called families, he blessed them.
Sasa nimekubariki sasa ukazae.
And he said, be fruitful
My God. Ukaongezeke, ukazidishwe,
and multiply and be multiplied
ukatawale, ukatiishe, ukawe mkuu, ukawe kileleni, ukawe nuru, ukafae.
and you have dominion and subdue and be great and be on top and be light and be good.
Hiyo ndio familia yako asubuhi ya leo.
And that is your family this morning.
Nasema hiyo ndio familia yako asubuhi ya leo.
And that is your family this morning.
Lazima turudi kwenye mtazamo wa Mungu.
We must go back to God's perspective.
Familia ni chombo kilichobarikiwa,
A family is a blessed vessel
kwa kuwa hata Bwana anakihitaji afanye kazi zake.
because even God needs it to do his work.
Familia inamtambulisha
Families identifies him
kwa kuwa ni wazo lake.
because it's his idea.
Kwa hiyo alichokifanya aliibariki.
So what he did, he blessed it.
Kwa familia inatakiwa ikae mahali pa kutawala mazingira,
So a family must be at a place where they rule over their circumstances.
pa kutawala hali,
They rule situations.
pa kutawala mifumo.
They rule all the systems.
Tawala, tawala, tawala magonjwa,
They rule over diseases.
tawala taarifa,
They rule all the information.
tawala maneno, tawala kila kinachokuja.
They rule the words. They rule whatever comes.
Familia ni mtawala.
A family has authority to rule.
Familia sio mtumwa ndani ya Kristo.
It's not a slave in Christ.
Ukishabarikiwa wewe sio mtumwa, wewe ni mtawala.
You are already blessed. You're not a slave. You are a ruler.
Hivyo familia yako ni familia ya kitawala.
So your family is a family of rulership.
Hey, piga kelele kwa Yesu.
Clap your hands and shout to the Lord.
Hao watoto wako ni watu wa kifalme.
Your children are royalty.
Mume wako ni mfalme.
And your husband is a king.
Mke wako ana upako wa kimalkia.
And your wife is the anointing of a queen.
God. Lakini maneno tunayoongea,
But the words that we say,
mitazamo yetu juu ya familia ni mibaya.
and we have bad perspectives of our families.
Hatumuoni Mungu ndani ya familia. Leo badili mtazamo.
And today, change the way you see things.
Badili mtazamo.
Change your perspective.
Kile Mungu alichokiona kwenye familia yako, hicho kitabaki hicho.
What God saw in your family will remain.
Kitasimama hicho.
And it will stand.
Familia yako imebarikiwa.
And your family is blessed.
Nasema familia yako imebarikiwa.
Your family is blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza. Kuna maadui.
There are enemies.
Kuna maadui wa familia.
There are enemies to the families.
Adui wa kwanza wa familia ni kukosa maarifa.
The first enemy of the family is lack of knowledge.
Kukosa maarifa.
Lack of knowledge.
Tasoma kidogo.
We'll read
Zaburi 82.
Psalm 82,
Tasoma hapo mstari wa 5.
verse 1.
Tasoma wote moja, tusome. Tusome kwa bidii, tusome.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
82 mstari wa 5. Tusome wote moja, twende.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
They do not know, nor do they understand. They walk about in darkness. All the foundations of the earth are unstable.
Kusudi la Mungu ni kila familia ikae mahali pa baraka.
God's will is for every family to remain in a place of blessing.
Ndio unaona kila familia iliyotembea na Bwana
That's why you see every family that walked with God,
ilikaa kwenye baraka.
it stayed in blessings.
Lakini taabu ya familia inaanza kwa watu kukosa maarifa.
But for the family, it starts with people not having knowledge.
Watu kukosa maarifa.
People lacking knowledge.
Hilo ndo janga la familia.
That is the disaster of families.
Anasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani.
See, they do not know, nor do they understand. They walk in darkness.
Na misingi ya familia yao imetikisika.
And the foundations of their family is unstable.
Asemi imetikisika.
It doesn't say it will, but it is unstable.
Kwa sababu tu hawajui wala hawafahamu.
Simply because they do not know and they do not understand.
Wewe unajua nini kwa habari ya Mungu juu ya familia yako?
What do you know about God in your family?
Kwa sababu unachokijua hicho umekiona na hicho utakisema.
Because what you know, you have seen it and you will speak it.
Lakini kama hujui hautakiona na hautakisema.
But if you don't know, you will not say it and you will not live it.
Utaanza kuyasema yanayoonekana kana kwamba ndiyo, lakini sio.
You start speaking what you see as if it is, but actually it's not.
Kuna yale aliyoyasema Bwana, hayo ndiyo ndio uyaone na kuyasikia na kuyasema.
You're supposed to see, say, and live what the Lord has said.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa uharibifu unaingia kwa sababu familia hazimjui Bwana.
Destruction comes because families do not know God.
Naomba unielewe, familia inaweza ikaokoka lakini haimjui Bwana.
A family can be born again, but they do not know the Lord.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kila familia lazima iyaweke
So there are conditions that every family must create them,
ili kila familia iweze kuepuka wimbi la uharibifu.
so that each family can run away from the wave of destruction.
Yale maarifa yakiweka matuo kwenye familia, uharibifu uhama.
When knowledge dwells in a family, all destruction runs away.
Kwa sababu yale maarifa ni nuru inayokimbiza giza.
Because that knowledge is the light that chases away darkness.
Ndio unaona hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani.
Now that's when you see they do not know or understand and they walk in darkness.
Ili giza dawa yake ni moja tu, maarifa.
And this darkness has got only one medicine, which is knowledge.
Utaliona ili giza kwenye familia limepotea.
And that darkness in the family will run away when knowledge comes in.
Ndio utakuta kwa sababu hakuna maarifa, basi familia inakaa kwenye migogoro isiyoisha.
Because there's no knowledge, then families dwell in dissensions that have no end.
Familia inakaa kwenye makosa yasiyoisha.
They remain in wrongdoing and conflicts that do not end.
Familia inaingia kwenye magomvi yasiyoisha.
And they enter into conflicts that have no end.
Familia inaingia kwenye magonjwa yasiyoisha.
And they also enter into diseases that have no end.
Familia inaingia kwenye vifungo visivyoisha.
And they enter into bondages that have no end.
Familia inakaa mahali pa hofu kwa sababu ya kukosa maarifa.
And they stay in fear because of lack of knowledge.
Leo kwa jina la Yesu, familia zetu hazitakamatwa na giza.
And today, in the name of Jesus, our family will not be held by darkness.
Familia zetu zimebarikiwa.
Our families are blessed.
Mshangilie Roho Mtakatifu.
Celebrate the Holy Spirit.
Shangilie Roho Mtakatifu.
Celebrate the Holy Spirit.
Sikiliza. Unaweza ukaliona neno ni kitu kidogo,
Listen, you may take the word as a small thing,
lakini hili neno ndio chanzo cha familia
but this word is the beginning or the source of families.
na ndio mjenzi wa familia
And is the one who builds the families.
na ndio mkamilishaji wa familia.
And the one that completes the families.
Kwa kama Hulijui neno, familia haiendi.
So if you do not know the word, your family will not move anywhere.
Familia itakuelemea.
The family will overwhelm you.
Familia itakuua.
The family can kill you.
Mwangalie Kaini.
And look at Cain.
Alikuwa ni mmoja katika familia.
He was just one in the family.
Alileta maafa.
And he brought calamities.
Kwa sababu Mungu anamwambia Kaini, angalia dhambi hiyo.
Because
Angalia uishinde.
God told Cain, the sin is before you, you have to overcome it.
Hakulishika hilo neno.
And he did not hold on to that word.
Alilifanya lianguke chini.
He left it to fall down.
Na ule uovu ukammeza.
And that evil just swallowed him.
Akawa sababu ya mauti kwenye familia.
And he became the cause of death in the family.
Na maisha yake yakawa ni magumu.
And his life became difficult.
Hitaji la kwanza la familia ni maarifa.
The first need of the family is knowledge.
Hakuna kitu kinaweza kuweka pamoja kwa umoja familia kama maarifa.
Nothing can bring a family together more than knowledge.
Hela haiwezi kuweka pamoja.
Money can never bring you together.
Cheo hakiwezi kuweka pamoja.
Position cannot bring you together.
Mali haziwezi kuweka pamoja.
Wealth cannot bring you together.
Lakini neno katika hali yoyote lina nguvu ya kukusanya na kuweka pamoja.
But the word in whichever way has power to collect you and bring you together.
Watu wakasikilizana, wakachukuliana, wakainuana, wakapendana, wakawa baraka kwa mmoja na mwingine,
Then people can understand one another. They can lift each other. They can love each other. And they can become a blessing to each other.
na kila mtu akapata hatima yake sababu ya nguvu ya neno.
And every person can have their destiny because of the power of the word.
Hakuna mjenzi mwingine.
There's no other builder.
Tusome maandiko.
Let's read scriptures.
Fungua mmoja na mimi.
Turn with me.
Matendo ya Mitume 20:32.
Acts chapter 20.
Tayari amefika. Tutasoma moja, tusome.
Basi sasa nawaweka katika
Tusome wote, twende moja.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
So now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified.
Biblia ina ufunuo wa ajabu sana.
The Bible has a wonderful revelation.
Unapoangalia haya maandiko,
When you look in these scriptures,
ni Mungu anasema na maisha ya kila mmoja.
it's God speaking to the life of each one of us.
Asemi na kuweka kwenye mikono ya hela,
Doesn't say, I commend you in the hands of money
wala kwenye mikono ya utajiri,
or the hands of riches
wala kwenye mikono ya miliki.
or the hands of possessions.
Lakini anajua kwamba neno ndiyo chanzo cha kila kitu.
He knows that the word is the source of everything.
Biblia inaniambia pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika.
The Bible says without the word, there was nothing made that was made.
Ndani ya neno ndimo ulikuwamo uzima.
And in the word, that's where was life.
Na uzima ulikuwa ndio nuru ya watu.
And that life became the light of man.
Na uzima ndio ulikuwa nuru ya familia.
And the light became the light of the family.
Wala giza halikuiweza.
And the darkness could not overcome it.
Anasema sasa nawaweka mikononi mwa neno.
And he says, I'm commending you in the hands of the word.
Very important. Anasema nawaweka, nawapanda,
I'm planting you.
nawakabidhi,
I'm putting you.
naikabidhi familia, nawakabidhi watoto, namkabidhi mume, namkabidhi mke mikononi mwa Mungu ambaye ndiye neno, ambaye anaweza kuwajenga.
I put the family and I put the children and I put the husband and I put the wife in the hands of God, who is the word, who can build you up.
Jesus. Anaweza kuwakamilisha.
He can complete you.
Anaweza kuwafanya mfae.
He can make you good and useful.
Anaweza kuwafanya muwe wa maana.
He can make you useful.
Mikononi mwa neno ndimo maisha ya familia yalimo.
In the hands of the word. That's where the life of the family belongs.
Wengine kokote familia haifai.
In any other place, the family is not useful.
Maana mateso yote ya wanadamu
Because all the sufferings of men
yanatoka kwenye familia.
are in the family.
Maumivu ya wanadamu yanatoka kwenye familia.
All the pains of people are in the family.
Magonjwa ya wanadamu yanatoka kwenye familia.
The sickness of people in the family.
Watu wamechoka maisha kwenye familia.
People are tired of life in the families.
Bila neno familia ni ngumu.
Without the word, it's hard to be in the family.
My God. Watu wanaishi nyumba moja lakini wanatesana.
People live in the same family and they make each other suffer.
Hamna neno.
There's no word.
Lakini kama kuna neno, haleluya.
But if there is the word, hallelujah, The family is sweet.
Familia ni tamu. Nje ya neno, familia ni baya, kitu kigumu.
Outside the word, the family is difficult, it's hard.
Anasema hilo neno lina nguvu ya kukujenga.
He says that word has the power to build you up.
Kutokea katika hali yoyote uliyokuwemo, ina nguvu ya kukujenga kwa upya.
From whichever situation you are in, it can build you differently, the word.
Neno. Lakini pia lina nguvu ile neno ya kukupa urithi.
But it also has power to give you an inheritance.
Sio tu linakujenga, likisha kujenga linakutajirisha.
Not only does it build you up, but it also makes you rich.
Linakustawisha.
It makes you prosper.
Linakufanya uwe wa ajabu.
It makes you amazing.
Linakupa milki.
It gives you possessions.
Neno.
The word.
Sasa nyumba yako, familia yako leo tunaipanda ndani ya neno la Kristo.
So your house and your family, we plant it in the word of Christ today.
Humo ndimo maisha ya familia yalipo ambako maadui wote wanaogopa.
That's where the life of family is, where all the enemies fear that place.
Naomba unielewe, adui kitu kibaya alichonacho ni juu ya familia.
Please understand me, the worst thing that the enemy has is that which is against the family.
Aliangusha familia ya kwanza Eden.
He dropped the first family in Eden and make it fall.
Alinyang'anya mpaka mahali pake.
He took its position
Akaishusha.
and brought it down.
Ule utukufu wote ukaondolewa.
And all the glory was removed.
Kwa sababu adui anachukia familia.
Because the enemy hates families.
Hakuna namna familia itainuka kama iko ndani ya neno.
There's no way a family can rise up if it's not in the word.
Kuna watu unaona wana hela lakini hawana maisha kwenye familia.
There are people who have money but they don't have life in families.
Ukiwauliza, my God,
If you ask them,
wako kama vile wako ICU.
It's like they are in ICU.
Maisha yao yamejaa mateso.
Their life is full of suffering.
Kwa nini? Hamna neno.
Why? There's no word.
Leo kwa jina la Yesu, kila giza na life kwenye familia yako.
Today, in the name of Jesus, every darkness must die in your family.
Nasema kila uharibifu na ufe kwenye familia yako.
Every destruction must die in your family.
Nyumba yako haitakaa kama jangwa.
Your house will not remain as a desert.
Familia yako haitakaa kama nyika.
And your family will not be like a wilderness.
Familia yako haitakuwa matukano.
Your family will not be a laughing stock.
Haitabeba aibu.
It will not carry any shame.
Watu hawataidharau familia yako.
People will not despise your family.
Hawataicheka familia yako.
They will not laugh at your family.
Familia yako haitakanyagiwa chini.
Your family will not be stepped under.
Madhabahu ya neno na iwe kamili kwenye familia.
The altar of the word may be complete in your family.
Hebu mpe Bwana furaha na sifa.
Give God joy and praise.
Usikae kwenye familia kiholela holela.
Don't just live anyhow in your family.
Kuwa mtu wa neno.
Be a person of the word.
Kuwa mtu wa neno.
Be a person of the word.
Jijenge kwenye neno.
Build yourself up in the word.
Umba sura ya neno.
Have the image of the word.
Hatua zako ziwe neno.
Let your steps be of the word.
Harufu yako iwe neno.
And your smell be of the word.
Utaona mashetani yote yaliyokusubiri yanakata tamaa.
And you'll see all devils despair over you.
Magonjwa yaliyokusubiri yanakata tamaa.
And all sickness that await you will despair.
Hofu zilizokungojea zinakata tamaa.
And fear will despair.
Majanga yaliyokusubiri yanakata tamaa.
And all the calamities will despair.
Maovu yanayokutamani yanakata tamaa.
All the evil that desires you will despair.
Piga kelele kwa Yesu, haleluya.
Shout to Jesus, hallelujah. Hallelujah.
Naiona familia bora inainuka.
I see a good family rising.
Naiona familia bora inainuka.
I see a good family rising.
Naiona familia bora inainuka.
I see a good family rising.
Naiona familia bora inainuka.
I see a good family rising.
Sikiliza. Familia inapokaa ndani ya neno.
When a family dwells in the word,
Tutasoma andiko. Tutasoma andiko Isaya 5:13. Isaya 5:13.
Isaiah chapter 5 and verse 13.
Tutasoma 13. Tutasoma wote moja, tusome.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Therefore my people have gone into captivity because they have no knowledge. Their honorable men are famished, and the multitude dried up with thirst.
Hao ni watu wake kwenye familia.
These are these people in the family.
Lakini wakikosa maarifa, Mungu hana cha kufanya nao.
When they lack knowledge, God cannot do anything with them.
Wanatekwa na mifumo ya ulimwengu inayoleta mateso.
So they are captured with worldly system that makes them suffer.
Wanakaa mahali penye njaa,
They stay at a place of hunger,
mahali pa kukosa,
at a place where they are famished, a place of debts, being rejected,
mahali pa madeni, kukataliwa, magomvi, husuda, chuki, makosa,
fights, and envy, and bitterness, wrongdoings,
dhuluma, aibu, matukano, fedhea na kila aina ya uharibifu.
and shame, and they are being despised, and all sorts of evil.
Familia inakuta inalogeka,
And the family can be bewitched,
uchawi unafanikiwa
and witchcraft succeeds in that family
kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa.
because of lack of knowledge.
Watu wa Mungu, kitivo cha familia ni maarifa.
The source of family is knowledge.
Familia inajengwa na kuinuliwa kwenye utukufu wa maarifa.
The family is built and being lifted up because of knowledge.
Haya maarifa ndiyo yanayoumba tunda la Roho.
It is that knowledge that builds the fruit of the Spirit.
Very important. Haya maarifa ndiyo yanayoumba tunda la Roho.
It is this knowledge that brings forth fruit of the Spirit.
Tunda la Roho lipo kwa ajili ya maisha ya familia.
And the fruit of the Spirit is there for the life of the family.
Weka hapo Galatia 5:22 mpaka 24.
Galatians chapter 5, 22 to 24.
Tusome. Moja, tusome wote.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana asifiwe.
But the fruit,
Familia haiwezi ikaishi
family cannot live
kwa kujitahidi kwa akili,
by striving using our own minds.
kwamba najitahidi nikae vizuri.
That I'm doing my best to just do well.
Kwa sababu kwenye familia kila mtu anaishi kiuhalisia.
Because in the family, everyone lives truthfully, openly.
Yaani wewe ukija hapa kanisani unaweza kujitahidi
When you come to church, you can do your best to be someone,
usionyeshe makucha yako.
but you may not show what the real person you are.
Watu hata hawakujui kukasirika ukoje hapa kanisani.
People don't even know when you're angry how you look like.
Lakini kule nyumbani kule kila mtu yuko halisi.
But at home, everyone lives openly. No pretense.
Muulize jirani yako, nyumbani unakuaje? Uko hivi hivi mtumishi?
Ask your neighbor, how are you at home?
Ni mpole hivi? Una amani yote hii?
Are you this peaceful?
Unachekaga hivyo?
Do you laugh the way you laugh at the church?
Kwenye familia kila mtu ni halisi.
People are real in their families.
Maharage yakiungua yanaweza kutoa roho kwenye familia.
When the beans are burnt, it can just kill someone in the family.
Nyama ikiungua ndo unazimia kabisa.
When meat is burnt, people can just faint.
Blue Band unaweka uvunguni. Hey.
You hide Blue Band under your bed.
Peanut butter inakaa kwenye ufunguo, unafungia, kuna kibox.
You lock the peanut butter.
Ile hiyo jamu yenyewe unaifunga kwenye kitambaa, alafu unaivundika ndani ya nguo.
And you hide the jam within the clothes somewhere where you put your clothes.
Ule peke yako.
So that you can eat all by yourself.
Maini yakibakia, Jesus.
When the liver remains,
Unayaweka uvunguni.
you hide it under the bed.
Pasipo neno
Without the word,
kwenye familia watu wanaishi vibaya.
People live so wrongly in families.
Kuna mtu ukielezewa maisha yake ya familia unaogopa.
If someone tells you the life of a certain person, how they live in the family, you fear.
Lakini akiingia kwenye malango yale ni mtakatifu.
But once they enter the gates, they are holy.
Ananyata. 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 Hata mchanga, anasema hata mchanga nataka niukanyage taratibu.
They walk like saints.
Kule nyumbani ni gangwe.
But at home is a gangster.
Hashikiki, hasemekani.
You cannot touch that person. You cannot talk to him.
My God. Ni mchoyo.
Selfish.
Kuna vitu vya ovyo ovyo vya kijingajinga.
There are so many silly things that are happening.
Hatima za wengi zinaharibika.
And most people's destiny is destroyed.
Kuna watu wanakufa pale.
People die right there.
Kuna watu wanaumia.
People are hurt.
Gari yako tu, yaani mtoto kaikwaruza hivi na kuambia roho yote iko hapa.
Your child just scratched your car and you hold your heart.
Utaongea, utaongea wewe.
You will talk.
Jesus. Unaongea hata hujui maneno yanatoka wapi.
You don't even know where the words come from.
Unaongea mpaka macho yanatoka hapa yanahamia hapa.
Even your eyes shift place. They come on top of your head.
Unyamazi.
You don't stop talking.
Ukienda unaongea, ukirudi unaongea.
You talk as you go.
Ukiingia chumba unaongea, ukitoka unaongea.
You go to the washroom, you're still talking.
Unaongea. Anasema watu wangu wamechukuliwa mateka.
My people are taken into captivity.
Hawana maisha.
They have no life.
Hawaishi kwenye ile baraka.
They don't live the blessings.
Wanatembea gizani.
They walk in darkness.
Misingi ya familia imeharibika.
And the foundations of family are destroyed.
Kwa neno la Mungu hili ndio linazalisha tunda la Roho.
So the word of God is what produces the fruit of the Spirit.
Tunda la Roho haliji kwa kuwekewa mkono.
It does not come by being laid hands on.
Hapana.
No.
Huwezi kuwa na amani na furaha na upendo na uaminifu na uvumilivu kwenye kuwekewa mikono.
You can't have peace and joy and love by just being laid hands on.
Hapana.
No.
Lakini tunda la Roho ni zao la neno.
But fruit of the Spirit is the product of the word.
Kama umekabidhiwa ndani ya neno,
If you're found in the word, if you're successful in the word,
utaona lile neno linazalisha vya kwake.
The word produces its own things.
Vikufae kwa ajili ya familia.
So that it can help you, it can be beneficial to you in your family.
Unaanza kuona una utu wema,
You just find yourself to be kind.
una fadhili,
You have good deeds.
una upole,
You are meek.
una kiasi, unatambua mipaka yako.
You're self-controlled.
Unatambua mipaka yako.
You know your boundaries.
Unaanza kuona ukiamka asubuhi una amani.
When you wake up, you have peace.
Una amani na kila mtu kwenye familia.
You have peace with everyone in the family.
Sio kwamba hakuna mapungufu, lakini tunda la Roho linatawala.
Not something that is missing, but the fruit of the Spirit is ruling over you.
Tunda la Roho linatawala makosa,
Fruit of the Spirit is ruling over all the wrongdoings, all the hard things.
linatawala magumu, lina nguvu ya kubadilisha hali,
It has power to change situations.
linafanya kazi kama nuru.
It works as a light.
Giza haliwezi kusimama mbele ya tunda la Roho.
And darkness cannot stand before fruit of the Spirit.
Huwezi kufanya kama mazingira,
You cannot be wrong in the circumstances.
unafanya kama Mungu katika hali zote.
You work like the way God works in all circumstances.
Tunda la Roho.
Fruit of the Spirit.
Familia inakuwa hai, kuna uamsho kama kuna tunda la Roho.
And the family becomes alive and there's revival if there's a fruit of the Spirit.
Utaanza kuona vizazi vinafanya nini? Vinajengwa, vizazi vinajengwa, vizazi vinajengwa, vizazi vinajengwa, vizazi vinajengwa, kwa sababu ya ile nguvu ya tunda la Roho.
Just think we'll start seeing generations being built. Generations being built. Because of the power of the fruit of the Spirit.
Kwa misingi inakuwa imara
So the foundations become strong.
ambayo haitahitaji kubomolewa.
Because will not need to be destroyed.
Kwa sababu hao wanaoisimamia familia wana tunda la Roho.
Because those who are supervisors of a family is the fruit of the Spirit.
Naiona neema kwenye familia.
And I see that grace in your family.
Naisema naiona neema kwenye familia.
I see grace in the families.
Nasema naiona neema kwenye familia.
I see grace in the families.
Hiyo ndio familia bora.
That's a good family.
Familia iliyoungwa na mbingu.
A family that is connected to heavens.
Familia ambayo hakuna shetani anaweza kuingia.
A family that no devil can come in.
Familia isiyologeka.
The family that cannot be bewitched.
Familia isiyobebwa na magonjwa.
Is not carried by diseases.
Ipo siri ya neno.
It is full of the word.
Tunda la Roho linakupa mpaka uzee mwema.
Fruit of the Spirit. It gives us good old age.
Unaanza kwenda kuishi bila magonjwa.
You live.
Miaka inaenda hamna magonjwa.
Your age advances with no sicknesses.
Tunda la Roho.
Fruit of the Spirit.
Kila siku una amani.
Every day you have peace.
Kila siku una amani.
Every day you have peace.
Kila siku una amani.
Every day you have peace.
Sio, yani nimeamka na stress.
You don't wake up with stress.
Yani nimeamka niko depressed.
I wake up being depressed.
Nimeamka nimechoka na haya maisha.
I'm tired with this life.
Sasa hivi bei ya vitu imepanda.
And the price has gone high. There's inflation.
Na lazima nao upande, mtumishi.
So you have also to rise up.
Usije ukawa na mtazamo mbaya.
Don't have a bad perspective.
Tena nakuomba usilalamike.
Then don't complain.
Naomba uinue kiwango chako cha kuishi.
Just raise your standard of living.
Kama ulikuwa unatoa sadaka 5,000, sasa hivi toa sadaka 10,000.
If you were giving your offering of 5,000, now give 10.
Kama ulikuwa unatoa 10,000, sasa hivi ni 20,000.
If you are giving 10, now it's 20.
Wakipanda na wewe unapanda,
Because as they rise, you also rise.
ili uweze kuwakabili.
So that you may confront them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hautashindwa kununua chochote.
You'll not fail to buy anything.
Gesi utanunua, umeme utanunua, petroli utanunua, vyakula utanunua, utajenga.
You'll buy gas. You'll buy electricity. You'll buy petrol. You'll buy food. You will build.
Piga kelele kwa Yesu.
Shout to Jesus. Hallelujah.
Acha kutoa vichenji chenji. Haya ndio majira sasa ya kusema sasa ndo mtanielewa.
Stop giving your change. This is the season to rise up.
Kila kitu kimepanda. Na mimi kwenye ulimwengu wa roho napanda.
If things go up, I also go up in the spiritual realm.
Yastue mazingira. Wewe ni familia unayetawala mazingira.
You're a family that rules over circumstances.
Utawaliwi.
You are not ruled.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema chombo chako cha usafiri hakitapaki.
Your vehicle will not park.
Kitatembea kwa jina la Yesu.
It will run in Jesus' name.
Hautapikia kuni, utaendelea kupikia gesi.
You'll not use firewood, you'll continue using gas.
Ya shilingi ngapi? Kutoka 58,000 imekuja 62,000.
From 58 is 62.
Ni shilingi ngapi hapo zimepanda?
4,000.
Ehe. Sasa wewe 4,000 utaninyima usingizi.
You cannot, 4,000, you cannot make me sleep awake.
Utaninyima usingizi. Ni akili tu, geuza akili yako, kuwa na akili ya Mungu.
Just change your mindset. Have the mindset of God.
Anza kuishi kwenye mfumo mpya.
Start living new system.
Acha kulialia, acha kulalamika.
Stop crying. Stop complaining.
Hautabadilisha mambo kwa kulalamika.
You will not change anything. Stop complaining.
Unamlalamikia nani wakati wewe ndio mtawala?
Who are you complaining against? You are the ruler.
Wewe ndio mtawala.
You are the ruler.
Geuza mambo.
Just turn things around.
Toa sadaka kubwa, bei zitashuka kule.
Just give good offering. And the prices will come down.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije ukajizuia kutoa fungu la 10. Haya ndio majira ya kutoa fungu la 10.
Don't restrain yourself from giving tithe.
Tena unatoa na fungu la 20.
This is the season to give a 20th.
Tena unatoa bila utaratibu
And you give without any order.
ili uyashinikize mazingira.
So that you can force the circumstances.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchapie Bwana makofi.
Clap your hands to the Lord.
Sikiliza. Majira yamefika
The season has come.
ya kutambulikana kwa familia yako.
Your family to be known.
Familia yako itajulikana ni familia ya watu wa Mungu.
Your family will be known as a family of people of God.
Watu watabaki kumuona Mungu kwenye familia yako.
People will see God in your family.
Wataiona nuru kwenye familia yako.
They will see light in your family.
Wataiona familia yako inainuka kila siku.
They will see your family rising every day.
Inapanda kila siku.
It will be rising every day.
Ina mema kila siku.
It will have good things every day.
Ina utukufu kila siku.
It will have glory every day.
Mabaya yanashindwa kila siku.
And evil will fail every day.
Ukame unapotea kila siku.
And dryness will fail every day.
Jangwa linaondoka kila siku.
And drought is running away every day.
Familia yako ni familia yenye muunganiko na mbingu.
Your family has connection with heavens.
Pale kuna madhabahu kwenye familia yako.
There's an altar in your family.
Kuna madhabahu.
There is an altar.
Haiwezekani ukawa na neno hivi alafu hakuna madhabahu.
You cannot have this word and there's no altar.
Ile madhabahu kwenye familia ni silaha.
That altar in your family is a weapon.
Pale nyumbani kwako pale lazima kuwe ni mahali pa watu kukutana na Mungu.
At your house must be a place where people meet God.
Nyumba yako ni mahali jina la Bwana linaitwa na kutajwa.
Your house is a place where the name of the Lord is called.
Nyumba yako inaitwa mji wa makimbilio.
Your house is a house of refuge, a city of refuge.
Kuna majibu yanatokea kwenye nyumba yako.
There are answers that come from your house.
Kuna mabaya yanakufa kwenye nyumba yako.
And there is evil that dies in your house.
Kuna watu wanainuliwa kutokea kwenye nyumba yako.
There are people who are being lifted from your house.
Acha nyumba yako jina la Bwana liishi.
Let the name of the Lord live in your house.
Ifanye nyumba yako madhabahu ya maombi.
Make your house an altar of prayer.
My God. Usikubali madhabahu ya maombi iwe hapa tu.
Don't agree the altar of prayer to be only here at church.
Kwenye nyumba yako pale
At your house,
jina la Bwana liwe hai.
let the name of the Lord be alive.
Ndio uamsho.
That is revival.
My God. Kuna nyumba moja
There's one house.
majambazi walikusudia waingie.
The burglars planned to come in.
So hiyo siku wakawa ndo wamekuja.
So they came on one day.
Lakini hiyo nyumba ni madhabahu.
But that house is an altar.
Wakiwa wanakaribia wanaiona nyumba hiyo hapo.
As they were approaching, they see the house is there.
Lakini walivyosogea zaidi
But when they came closer,
wakashangaa,
they wondered.
moto umeishika nyumba inateketea.
The house was on fire.
Nyumba imeshikwa na moto kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye paa.
The house was in flames. From the foundation to the top of the roof,
Moto uteketezao
there was consuming fire holding the house.
umeishikilia nyumba. Wale majambazi wakakimbia,
And the burglars ran away.
hawakuelewa kile ni kitu gani.
They did not understand what was happening.
Siku ilipoingia Wakasema hapana, twende pale tukaangalie kile kitu gani.
They decided to come another day to just see what was that.
Waliporudi mchana,
When they came in the afternoon,
hakukuwa na moto.
there was no fire.
Nyumba ina rangi yake nzuri vile vile,
And the house is of good paint.
taa zake ziko vile vile, maua yake yako vile vile, uzuri wa nyumba uko vile vile.
The lights are the same, they're beautiful. And the flowers are the same. The beauty of the house is the same.
Alikuwa ni Bwana anaitwa moto ulao,
It was the Lord who is called the consuming fire,
akionyesha ulinzi wake.
showing his protection.
Kwa kuwa nyumba yako ni madhabahu, anaweza akafanya chochote kwa maadui wa nyumba yako.
Because your house is an altar. He can do anything for the enemies of your house.
Kuna watu mko hapa nyumba zao hamna kitu.
There are people in your houses, they have nothing.
Ukristo wako ni wa kanisani.
Your Christianity is only known here at church.
Yaani hapa ndo unapata fursa ya kumuita Bwana.
This is the only place you can call on the Lord.
Lakini muda mwingi uko nyumbani.
You have no time at home.
Muda mwingi uko nyumbani.
Most of the time you are at home.
Usiku kucha uko nyumbani.
For overnight you are at home.
Mwite Bwana.
Call on the Lord.
Nyumba yako iwe kanisa namba 1.
Let your house become the church number one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, mpigie Bwana makofi.
Go clap your hands to the Lord.
Imefika majira.
The time has come
Yaani kila mtu hapa anahitaji kuomba nyumbani kwangu pafanyike seli.
that each one of us must request that your house become a cell group place.
Kila mtu anatakiwa aombe, jamani, naomba nyumba yangu iwe seli.
Every person must request that I request that my house should be a place where the cell is meeting.
Ukikataa kuwa na seli, hujui unachokikataa.
If you refuse to have a cell group in your house, you don't know what you're refusing.
Hujui unachokikataa.
You don't know what you're refusing.
Ni kama unamkataa Bwana kufanya nyumba yako kuwa mateka yake.
It's like you're refusing the Lord to make your house his place.
Lakini Bwana anaitaka nyumba yako.
But the Lord wants your house.
Nakwambia Bwana anaitaka nyumba yako.
The Lord wants your house.
Anataka kazi zake zifanyike kutokea kwenye nyumba yako.
He wants his works to be done from your house.
Anataka jina lake lijulikane kutokea kwenye nyumba yako.
He wants his name to be known from your house.
Anataka watu wainuliwe kutokea kwenye nyumba yako.
He wants people to be lifted up from your house.
Kwa kuwa amekuamini wewe ni baraka.
Because he's trusted you that you are the blessing.
Anazitaka kazi zake zijulikane kutokea kwenye nyumba yako.
He wants his work to be known from your house.
Maadui wake waiogope nyumba yako kama kuiona nyumba yake.
Your enemies should fear your house as fearing his own house.
Kazi za Mungu zikifanyika kwenye nyumba yako, ina maana hiyo haiwi nyumba yako tena, inakuwa nyumba yake.
If the works of God are done in your house, it's not your house anymore, but his.
Yeye ndiye anayeshughulika na kila kinachotokea.
He's the one who will deal with everything that will happen in your house.
Kuna vitu vingine huwezi kuviona vinavyokuja, lakini Bwana atavizuia, Bwana atavipinga, Bwana ataviharibu, Bwana atavizomea, Bwana ataviangusha.
There are things you will not see as they come. But God will prevent them. God will come against them. God will destroy them. God will shout against them. God will make them fall.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands to the Holy Spirit.
Familia ni nyumba ya watu wanaotetemekewa.
Families. It's a place of people tremble when they see.
Wanatetemekewa.
They tremble when they see them.
Mashetani ikiangalia familia, mashetani yanatetemeka.
When the devils see the family, they tremble.
Magonjwa yanatetemeka.
And the sicknesses tremble.
Tuna nini na hii nyumba?
What do we have with this house?
Tukiifuata tunateseka.
When we follow it, we suffer.
Hiyo ndio nyumba yako hata sasa.
That is your house even now.
Hiyo ndio familia yako hata sasa.
That's your family even now.
Namuona Mungu ndani ya familia yako.
I see God in your family.
Namuona Mungu ndani ya familia yako.
I see God in your family.
Namuona Mungu ndani ya familia yako.
I see God in your family.
Namuona Mungu ndani ya familia yako.
I see God in your family.
Nyumba yako sio jengo, ni madhabahu.
Your house is not a building, it's an altar.
Ni madhabahu.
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 It's an altar.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naziona familia zimeinuka.
I see families being lifted up.
Naziona familia zimeinuka.
I see families being lifted up.
Bible inasema mazoezi ya mwilini yafaa,
The Bible said the normal exercise is good,
Lakini mazoezi ya rohoni yafaa sana
But spiritual exercise even more.
kwa ajili ya sasa, ule utukufu wa sasa na wa milele,
Because of this glory and the glory to come.
kwa ajili ya uzima wa sasa na ule wa milele,
Because of the life that you have now and eternal life.
kwa ajili ya neema za sasa na za milele, kwa ajili ya nguvu za sasa na za milele.
Because of the graces that we have now and eternal graces. Because of the power we have and eternal powers.
Anza leo.
Start today.
Anza leo kujikabidhi kwenye neno,
Start today to put yourself in the word.
kuikabidhi familia kwenye neno.
To commend your family in the word.
Baada ya mwezi mmoja utaona matokeo yasiyopingika.
Start with 1 month and you see the result that cannot be denied.
Utaona matokeo yasiyozuilika.
You see the result that cannot be denied.
Utaona matokeo yanayokutambulisha kwa upya.
You see results that will identify you afresh.
Utakuwa mnyonge mpaka lini?
Till when are you going to be weak?
Wakati sio asili yako unyonge.
That is not your mind to be weak.
Utakuwa mtumwa mpaka lini?
You say, when are you going to be a slave?
Wakati sio asili yako.
When that's not your nature.
Neno liko hapo linakuangalia.
The word is here looking at you.
Linataka likujenge.
It wants to build you up.
Linataka liijenge familia.
It wants to build your family.
Linataka likupe urithi.
It wants to give you an inheritance.
Linataka likupe utajiri.
It wants to give you riches.
Linataka likupe heshima.
It wants to give you honor.
Linataka likupe jina jipya.
It wants to give you new name.
Linataka likupe ukoo mpya.
It wants to give you good family.
Linataka likupe sura mpya.
It wants to give you new face.
Namuona mtu mmoja anaitambua neema ya neno kwenye familia.
I see one person who knows the grace of the word in the family.
Anaitambua neema ya neno kwenye familia.
Knows the grace of the word in the family.
My God. Mwambie jirani yako, nipishe, nipishe.
Tell your name, give me space.
Nipishe, nipishe.
Give me space.
Nipishe.
Give me space.
Nipishe.
Give me space.
Mimi ni mkubwa mno.
I'm just too big.
Ni mkubwa.
I'm just too big.
Mafuta ya kutawala.
And the anointing to rule.
Mimi ni mbarikiwa.
I am a blessed person.
Piga kelele kwa Yesu.
Shout to Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo hii ninatangaza mimi na watoto ulionipa, mimi na mwenzi ulionipa, ni ishara na ajabu zitokazo kwako Bwana wa majeshi.
Today, I announce me and my children, me and my spouse, we are a wonder and miracle that comes from you, God of hosts.
Bwana, nakushukuru kwa kuwa mimi ni moto na watoto ulionipa ni miali ya moto.
And I thank you because I am fire. The children you've given me, they're the flames of fire.
Bwana Yesu, leo natangaza sitakaa chini, sitakuwa dhaifu, sitakuwa mnyonge, sitakuwa mdogo.
Oh, Jesus, today I announce, I will not sit down. I will not be weak. I will not be weak. I will not be small.
Bwana Yesu, hakuna mabaya yenye nguvu juu ya familia yangu.
Oh, Lord Jesus, there's no evil that is powerful on my family.
Kwa jina la Yesu, leo ninakataa kila jangwa, kila ukame, kila ukavu kwenye familia yangu.
The name of Jesus. Today I refuse every dryness, every famish, every dryness in my family.
Bwana, ninakataa leo roho ya utasa, roho ya ugumba kwenye familia yangu, kwa kuwa Bwana ameniambia, amenibariki nizae sana, nienee, nizidi na nitawale.
Oh Lord, I refuse today spirit of barrenness, spirit of barrenness in my family. Because the Lord has told me, He has blessed me, that I may be fruitful, that I may fill the earth, that I may multiply, and I may rule.
Bwana Yesu, leo ninakataa kila mtego wa uharibifu uliojengwa juu ya familia yangu.
I refuse in my family.
Kwa jina la Yesu, ninafukuza roho za mashetani, roho za majini, roho za uchawi, ushirikina, upiga bao, unajimu, roho za irizi.
Jesus, I chase away the spirit of evil, the spirit of genius, the spirit of witchcraft, any kind of witchcraft, any kind of
Kwa jina la Yesu, leo nakataa maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya familia yangu. Kwa jina la Yesu, kila laana haitanipata, kwa kuwa mimi na nyumba yangu ni wabarikiwa.
kila laana haitanipata, kwa kuwa mimi nyumba yangu wabarikiwa.
Leo hii ninakataa roho za aibu, roho za aibu, roho za matukano kwenye nyumba yangu, kwenye kitanda changu.
Leo hii ninakataa roho za aibu, roho za aibu, roho za matukano nyumba yangu
Kwa jina la Yesu ninakataa leo kila roho iliyosimikwa kama ukuta ili kunizuia, ninang'oa visiki vilivyopandwa kwenye familia kwa Jina la Yesu, kila kuta nazibomoa kwenye familia yangu.
kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimikwa ninang'oa visiki vilivyopandwa familia
E Bwana, niko hapa kukataa umaskini wa kila namna, ufukara wa kila namna, roho za mikosi, roho za nuksi, uhitaji wa kupitiliza, roho za hasara, roho za kukosa, nazikataa kwa jina la Yesu. Umaskini wowote wa kurithi, wa kuzaliwa, wa kuvamiwa, wa kunuiziwa, ninaukataa kwa jina la Yesu. Mikono yangu ni mikono inayotajirisha, inayojenga, inayokuza, inayozidisha. Leo hii Baba, ninakataa kuwa mtu anainuliwa na kushushwa. Ninakataa mbegu ya kuwa mkia. Nakataa ile mbegu ya kuwa mkia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na laani roho za magonjwa zilizotumwa kwenye familia, kila ugonjwa kwa jina lake ninaukataa. Magonjwa ya akili, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kizazi, magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, leo nayakataa kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uliotembea vizazi na vizazi na ukataa na ulaani, leo hii nimekubali nafasi yangu ya ubarikiwa. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Nakataa tabia za wanadamu kwenye familia yangu. Nakataa roho za makasiriko, roho za huzuni, roho za uchungu, roho za chuki, nazikataa leo kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho za uchoyo, roho za hofu, roho za zinaa, roho za uasherati, nazikataa kwa jina la Yesu. Mimi sio mtumwa. Anza kutamka, anza kutamka. Kama una mwanafamilia, mshike mkono. Kama una mwanafamilia, shike mkono. Rakapasakata rikobosheketaya andereboseketa rikamazeketaya o paradakapa eseketerebo rikamazataya opeketa rikomogaba rekobokapaya amagana amagadaba amagadaba. Siwaone wanaopigana vita ya familia, siwaone wanaopigana vita ya familia. Ondoa mzubao, ondoa mzubao kwenye familia, ondoa, ondoa mzubao, ondoa kusitishwa, ondoa kila laana, kila mitego, kila nuksi, kila baraa, ondoa maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya familia. Ondoa leo mizigo ya magonjwa ya kila namna, ondoa ufukara, ondoa umasikini, roho za uhitaji zikatae kwenye familia. Sijawaona watu wanaokasirika. Usiwe mstaarabu, pambana, pambana. Hii ni vita, hii ni vita. Rakasheketaya rikoboseketa anderebokapa rekoba merere sheketerebosa rikobokataya epekeseketa rakabagataya eporiada Adriano shekapasataya rikagagasakata heseketa rikobokapaya epa. Wataje kwa majina watu wa familia yako, watoe chini, watoe chini, watoe chini, watoe chini.
Horabayeketaraba. Yenderebaseketaraba.